Tumsifu Yesu Kristo mfufuka. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo, siku angavu ikiwa na upepo mwanana. Tunasoma somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 17. Sura hiyo, kama wengi mjuavyo, imepewa jina la sala ya Yesu aliye kuhani mkuu. Kwenye sala hiyo ambayo inapatikana katika sura hiyo ya 17 na aya ile 20 mpaka 26, Kristo anawaombea wanafunzi wake. Na tusome sehemu hiyo. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulionipa mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Yesu anaombea umoja wa wafuasi wake. Shabaha yake kuu ni kwamba wawe na umoja na wawe pamoja naye kutazama utukufu wake. Ombi la Yesu ni pana. Aliwasahau wanafunzi wote tu na aliwahusu wanafunzi wake tu ambao alikuwa nao wakati ule. Kumbe anawaombea pia hata wale watakaoamini baadaye, ambao ndio sisi. Aliomba kwa kusema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Sehemu hii ya sala kuhani mkuu tuliyoisoma leo hii ni ya mwisho ya sala hiyo, kuombea umoja. Kwanza anasali kwa ajili yake, pili kwa ajili ya mitume na wale watakaojiunga na imani ya Kikristo. Tatu, Yesu anaweka bayana ahadi ya kupata utukufu endapo mitume na wafuasi wake watadumu katika umoja wa kuteseka kwa ajili ya Kristo, kumtii Mungu na kutambua uhusiano uliopo kati ya Mungu na Yesu Kristo. Sala ya kuombea umoja inatupatia nafasi ya kutambua kwamba upo umoja wa wanataasisi kama vile wanakanisa, wanafamilia, wanajumuiya, na upo pia umoja wa ndani ya nafsi ya mtu mmoja mmoja. Maisha ya Yesu yanabainisha umoja uliopo kati yake na Mungu kuwa ni umoja wa upendo na utii. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuwe na umoja, tunadaiwa mosi, tumtii na kumpenda Mungu. Pili, tuwe na umoja kama wanataasisi, na tatu, tuwe na umoja nafsini mwetu. Umoja ni tabia ya kimungu. Ijapokuwa Mungu ni utatu, siku zote ni utatu katika umoja. Bwana Yesu Kristo anataka tabia hii wafikie pia wafuasi wake. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako.
Tafakari hii imeletwa nami Padri Anthony Chilumba kutoka jimbo la Lindi.